Kuna jambo la msingi ambalo Mungu ameongea na mimi, hii ni mara ya pili, na mimi nataka nililete kwa uaminifu baada ya kuthibitisha kile Mungu anachosema na mimi, na kisha akanipa agizo la kuja kusema kwenye madhabahu. Ni juu ya nchi ya Kenya. Kuna wakati nimesimama nikaeleza kwamba adui anatafuta kugonganisha Tanzania na Kenya ama na mataifa mengine, lakini sasa nalileta jambo la kiroho juu ya Kenya. Mungu akaniambia kuna Wakenya wengi wanalia na hawajui watafanya nini, na hofu kubwa imeingia Kenya kwa mambo makuu mawili, juu ya corona na juu ya hali ya mgawanyiko wa mambo ya kisiasa. Hawajui hatima yao nini kitatokea, kwa sababu viongozi wa ngazi ya juu ndio hawaelewani. Sasa jambo hilo naweza likaleta shida sana. Ndipo Mungu akaniambia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, Mungu ananiambia amenipa mamlaka juu ya nchi na amenipa mamlaka juu ya mataifa tofauti tofauti, pia mamlaka ya kiroho ambayo nikisema jambo litanyamaza, litanyamaza. Kama alivyosema Tanzania likanyamaza. Haya ni mamlaka ya kiroho. Mamlaka ya kimwili, tuna viongozi wetu wanaotutawala kimwili na ni wakubwa na ni waheshimiwa. Lakini mimi nimepewa mamlaka ya kiroho ili roho yote ambayo inataka kuleta uharibifu mahali fulani, Mungu ananipa kusimama. Kama nilivyosimama kwenye taifa la Tanzania juu ya corona. Sikusimama tu kama naamua kuhubiri, nimesimama kwa sababu ya maongozi ya Mungu. Na sasa hapa nasimama kwa maongozi ya Mungu juu ya kusema hili. Na kwa sababu hiyo, kanisa kama kanisa, watu wengi wanamlilia Mungu sana. Na wengine wa Kenya wengi wamekuja Tanzania wamejificha, hawajui watafanya nini. Mungu akaniambia mambo ya msingi. Siku ya Jumapili ijayo tutaingia maombi ya kufunga na kuomba. Tutakuja tukiwa tumefunga, ndipo tutakuja kueleza kila kitu, na machache ambayo nitakuelezea ni jambo hili. Moja, tutaiombea Kenya na Tanzania na kutubu sana kwa ajili ya misingi ya kiroho ya Kenya, ili Kenya ifunguke, ili Kenya iwe salama, mauti isitokee kama ilivyotokea miaka iliyopita. Mungu akaniambia kuna mauti inaenda kutokea Kenya zaidi ya miaka iliyopita. Sasa Mungu ameniambia tuje kuilia na kanisa, kwa sababu Mungu ameliunganisha kanisa kwenye ulimwengu wa roho pamoja na huduma hii. Kwa hiyo tutakapolia Mungu atasikia, na sisi tutatubu kama vile ni Wakenya. Tutatubu mbele za Mungu aliyeweka Kenya, aliyeweka Tanzania, na kutoka hapo Mungu atafanya lile analotaka kufanya na Tanzania itakuwa kielelezo. Kuna watu wengi wameomba sana na wanataka Mungu aseme. Sasa Mungu ameniruhusu kusema, na Wakenya wengine walioko hapa, hata kama watakuja kujitambulisha, tafadhali siku ya Jumapili uwepo hapa, tutamlilia Mungu kwa uongozi wa Mungu. Alafu nitaeleza kwa upana misingi yao iliharibiwaje kutoka huko nyuma, ambayo inatoa matokeo ya sasa, ambayo sasa corona inaendelea kuzidi, ambayo sasa mambo ya kisiasa yanaendelea kuzidi, na matokeo yake yatakuwa mabaya kwa viongozi wa juu, kwa sababu isipowahiwa inaenda kuleta kitu kibaya. Ama kiongozi mojawapo mkubwa atakapoondoka kati ya wale viongozi wategemewa, vita ile hakuna mtu atakaye kuja kuamua, itateketeza Wakenya wengi. Mungu amenipa dhamana kama ambayo amenipa dhamana kwenye ulimwengu wa roho. Tafadhali Jumapili uje mahali hapa, na tutakuja tukiwa tuna saumu zetu, tukiwa tumefunga. Tutamlilia Mungu kwa uongozi wa Mungu, na nitakuwa nimeeleza misingi gani iliyoharibika na ni kwa sababu gani, ndipo nitaeleza kila kitu. Na wale ambao saa nyingine wako Kenya, tutaungana pamoja nao siku ile. Tutakapoomba wataanza kuona kile Mungu nitakacho nisaidia na tutakacho kutangaza baada ya maombi hayo.